Swala la waamuzi limekuwa wimbo usio na ukomo, si Tanzania pekee bali hata mataifa mengine yanayoendelea na yaliyoendelea kwenye mchezo huu wa mpira wa miguu. Mara kadhaa viongozi wa vilabu na hata wachezaji wamekuwa wakitoa malalamiko lukuki kwa kutoridhishwa na baadhi ya maamuzi ya marefari. Halikuwa goli, tatizo ni mwalimu, ni miongoni mwa maneno yaliyozoeleka kusikika baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo kutoka kwa mashabiki ambao wanasema wanatamani kuona mabadiliko kwenye eneo hilo.
Mimi marefari wa Tanzania naweza nikasema nalilishwa nao upande mwingine au mwingine silishwi nao. Kwa nini? Kwanza, moja, wanazibeba hizi timu mbili kubwa. Baadhi ya timu ndogo zinaonewa kabisa. Unaona kabisa timu ndogo istahili kupata ushindi, haipati ushindi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya marefari. Aidha refari unakuta ni Yanga, aidha Simba. Moja kwa moja unakuta na anaikandamiza timu ndogo ili mradi timu hizi zinyenyuke. Sasa hicho kinadidimiza soka letu.
Uelewa wa hawa waamuzi wetu wa Tanzania sio kama ipo chini, ni hali ya juu tu, ni wachezeshaji wazuri na wanachezesha vizuri sana. Lakini kutokana sisi tumekuwa na mapenzi na timu zetu nyingi, basi kila kosa lolote unaliona ni kosa tu, hata kama sio kosa utasema ni kosa.
Mashabiki wanaonyesha kutofurahishwa na hili, lakini vipi kuhusu makocha ambao wao ndo hulaumiwa timu isipopata matokeo mazuri?
Waamuzi wengine yani kwamba wanakuwa kama wameizoea kazi, sababu ukifuatilia unaweza kukuta kafanya makosa mechi hii, amefanya tena makosa mechi ambayo anafuata. Lakini kuna pia nyingine waamuzi wanaweza wakachezesha mechi raundi ya kwanza, mkikutana nao raundi ya kwanza katika mechi nyingine, haijalishi kwa home au away, wao wanachezesha vizuri. So kuna baadhi ya waamuzi wamekuwa wafanya vizuri. Ila kitu kizuri ambacho nimeona na cha kujivunia, waamuzi wote ambao wenye beji ya FIFA wamekuwa wanafanya vizuri sana. Na bahati mbaya au bahati nzuri, ni nadra kukutana na pea waamuzi wenye beji ya FIFA.
Chama cha waamuzi hapa nchini kinasema kimejipanga kuhakikisha waamuzi wanafuata misingi ya sheria za mpira wa miguu. Mwenyekiti wa chama hicho anaamini kwamba waamuzi wamekuwa wakifanya kazi yao vizuri licha ya kuwepo kwa baadhi ya changamoto. Lakini maswali ya wadau wengi ni kuhusu vigezo vinavyotumika kuwapandisha waamuzi hawa kutoka ligi za chini kuja kusimamia mechi za ligi kuu.
Upandishaji wa waamuzi unatokana na elimu yake anavyofanya na performance yake inavyokwenda uwanjani. Lakini tambueni wazi kabisa kwamba sisi waamuzi tunachezesha mpira na tunachezesha mpira kwa kusimamia sheria 17 na kuamua matukio yaliyotokea uwanjani, sio matokeo. Na nyinyi wadau wote wa michezo mnapenda matokeo. Sasa sisi hatujasema kwamba kona itakuwa dakika ngapi, penalty dakika ngapi, au mtu kamkanyaga mwenzie kutolewa red card. Sisi basi kwenye swala hilo la usimamizi wa waamuzi, upandishaji wa waamuzi, tuko makini sana, na mwamuzi anapandishwa kutokana na vigezo kutoka huko chini, anapanda kwenda First League, atapofanya vizuri anakwenda Champion League, atapofanya vizuri anakwenda NBC Premier League, atapofanya vizuri tunampendekeza mpaka kwenda FIFA. Lakini tambueni kabisa wadau wa habari kwamba makosa ya waamuzi hayapo Tanzania. Wenzetu wamekwenda mbali zaidi mpaka imefikia hatua wameweka VAR ambayo inawasaidia waamuzi. Sasa basi, kwa sisi tunawapongeza sana waamuzi wangu kuchezesha mpira kwa wakati huu ambapo hakuna kionaji kama hilo, lakini ninaamini kabisa kwamba usimamizi bora wa TFF na bodi ya ligi na kamati ya waamuzi kuhusu habari ya waamuzi, hayo makosa kama hayo yataendelea kupungua siku hata siku, ingawaje makosa ni Mwenyezi Mungu aliwapangia wanadamu wake.
Katika hatua za kuifanya ligi ya Tanzania kuendelea kuwa moja ya ligi bora barani Afrika, viongozi wa mpira kwa kushirikiana na serikali wamefikia mwafaka wa kuleta vifaa maalum vitakavyorahisisha kazi hii ya uamuzi kwa maana ya VAR. Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo anasema licha ya kuendelea kutoa elimu kwa waamuzi, wamefikia hatua hiyo ili kutoa msaada kwa waamuzi.
Changamoto kubwa ambayo tunabaki nayo kama taifa, kama bodi, kama shirikisho ni kwamba waamuzi wetu bado wapo katika ule uamuzi ambao duniani tena haupo. Wapo katika uamuzi ule wa kutegemea ubinadamu wa mwamuzi katika kutafsiri sheria ndani ya sekunde 6. Wapo katika ule uamuzi wa kutafsiri hizo sheria 17 ndani ya sekunde 6 kwa kutumia jicho lake mwamuzi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba waamuzi wetu wanakosa vyombo vile vya usaidizi vya kiteknolojia kwenda kwenye kufanya tafsiri ya sheria kwenda kwenye kufanya tafsiri ya sheria ndani ya hizo sekunde 6 ambazo wamepewa kikanuni, wao wamekwisha fanya maamuzi. Na mwisho wa siku wanapokosea, kosa linabaki kuwa Kosa moja kwa moja, tofauti na uamuzi wa wenzetu ambao katika nchi zilizoendelea mwamuzi akikosea, manake kuna vyombo mbalimbali ambavyo vinamsaidia, vinamsahihisha. Kwa hiyo manake ni nini? Manake ni kwamba mwamuzi anapokosea kwenye kutafsiri sheria, either VAR ama goal line technology itakuja itamsaidia, kwa hiyo atabadilisha maamuzi, maisha yanaendelea.
Swali la msingi la kujiuliza, je, ni kweli kwamba hatua hii itasaidia kuondoa tatizo? Alphonse Mabula ni mchezaji wa Kitanzania ambaye anacheza ligi kuu nchini Serbia, amewahi kufaidika na usaidizi wa VAR na kwa upande wake anaamini kwamba hatua hii itakuwa na manufaa.
Waamuzi na wenyewe ni binadamu, kuna muda wanapitiwa. Naona VAR itasaidia, hata sisi kwa inatusaidia baadhi ya matukio, watu wanaenda kureview wanaangalia. Na kwa matukio ni yale ya sekunde za haraka haraka. Kwa hiyo unabidi ukae kwa umakini, uchunguze, ufuatilie, uone. Ndio maana ameweka VAR. Nadhani ni vizuri pia hata Tanzania akienda kwenye ligi yetu itatusaidia pia kutoa ukakasi kwenye mambo ambayo yanakuwa ni magumu kidogo. Kwa station moja mtu alinikanyaga, alinikia kwenye mguu. Kwa baada ya kwenda kureview kwenye, walimpa kwanza, walimuonyesha yellow card. Baada ya kuenda kureview kwenye VAR ikabidi wamuonyeshe straight red card. Ilikuwa amecheza madhambi. Yaani jambo zuri, inasaidia pia na inatenda haki kwa upande mwingine.
Kocha Kasim Liogope amehudumu kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Kwa upande wake ametoa maoni kuhusu ujio wa VAR hapa nchini.
Utasaidia, lakini kwanza tuimarike, yani kwamba kwa sababu kuna makosa mengine hata kama itakuja VAR itasupport, lakini kuna makosa mengine ni ambayo makosa kwanza anatakiwa waamuzi wenyewe wajirekebishe, alafu hayo mengine atafuata baadaye. Kwa hiyo bado pia kuna changamoto. Kama itakuja itakuwa vizuri sana. Kwanza wanasema umakini utaongezeka kwa sababu wanasema okay, wameongezwa yani wanaitwa video assistant. Kwa hiyo ni inapea waamuzi inaongezeka. Kama mechi moja inachezeshwa na pia waamuzi wanne, kwa maana central referee, assistant number 1, number 2, pia fourth official na support. Kwa hiyo wakiongezeka wengine, kwa hiyo pia umakini utaongezeka, utaongeza kitu.
Mashabiki wa mpira wa miguu wana maoni tofauti kuhusiana na hilo. Baadhi yao wakiamini kwamba changamoto ya makosa ya uamuzi haiwezi kumalizwa na ujio wa VAR, huku wengine wakiamini kwamba ni hatua muhimu na itakayosaidia.
Yule yule referee ambaye tunamuona ana makosa kwenye maamuzi yake and still ndo yule yule anaenda kutoa maamuzi kutokana na anachokiona kwenye VAR. Kwa hiyo makosa bado yataendelea kuwepo, inategemeana tu na uperfect au na elimu aliyokuwa nayo huyo muamuzi kwa wakati huo.
VAR itasaidia vitu vingi. Hata kama wanasema sijui VAR na inasema refari ndiye anaamua, hapana. Kuna baadhi ya makosa marefari wetu walikuwa wanashindwa kuyatatua. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa hamna picha za marudio. Lakini kwa sababu saizi VAR ipo, kila kitu kitakuwa vizuri. Mimi naamini hivyo. Naamini hivyo kabisa. Kwa sababu tumeona hata kwenye mataifa ya nje, VAR imewasaidia. Kama mtu ilikuwa ni penati, inawekwa penati. Ilikuwa sio penati, sio penati.
Hata hivyo, chama cha waamuzi hapa nchini kikiongozwa na mwenyekiti Said Nassor kimefurahishwa na hatua hii.
Sisi kamati ya waamuzi tunaipongeza sana TFF kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF na FIFA kwamba hayo ndio maendeleo. Na mnajua kabisa Tanzania kuanzia mwaka ujao tutaanza kuwa na wageni mashuhuri kabisa. Tuna mashindano ya CHAN ambayo yanafanyika Tanzania, lakini tuna AFCON ya 2027. Lazima tuendane sambamba na wakati uliopo. Kwa mimi kwenye hilo nashukuru sana, naipongeza tena TFF chini ya Rais Karia na wajumbe wake wote na katibu mkuu Kidao kuhakikisha kabisa kwamba kweli na sisi tunaanza kupata elimu ambayo inaweza kutusaidia kuondoa sitofahamu iliyopo mpaka sasa.
Licha ya kuwa eneo la uamuzi na usimamizi wa michezo linaonekana kuwa eneo la kutupiwa lawama, lakini ni eneo muhimu na linalostahili pongezi.